Tanzania, Harmonize amefanya balaa moja kubwa sana ambalo watu wengi sana walikuwa wakilisubiri. Amefanya event kubwa sana ambayo nafikiri imeshtua nchi kwa sasa. Kwenye mic mimi naitwa Samba, niko na AD Plus aka Mr Golden Voice brother.
Yeah, kama kawaida tumeona leo kuamkia leo usiku wa jana kuamkia leo tumeona mambo mengi sana.
Yeah.
Tulikuwepo pale Mlimani City na tumemwona Harmonize amewasha moto vya kutosha sana.
Amepindua meza, wataalamu wanasema amegeuza shilingi.
Yes. Ya ndugu Samba, uwezo ukaamini kwamba Harmonize ni next level. Kama nilivyokuambia kwamba Harmonize amejifunza vitu vingi sana kutoka WCB, na sasa hivi Harmonize sio Harmonize wa juzi, ya Harmonize ni mpya kabisa.
Haya. Yeah. Naona ametoka na mbinu za kivita kule ambako ametoka yeye kama jeshi, unajua wanajeshi.
Yeah. Lakini pia Harmonize licha ya kujifunza vitu vingi kutoka WCB, ana vitu vyake personal vinavyomwezesha. Unajua Harmonize ni kati ya wasanii Afrika wenye nidhamu kuliko wasanii karibuni wote Afrika. Ni msanii mwenye nidhamu kubwa sana.
Lakini jana tukiachana na hayo yote ni kwamba Jacqueline Wolper ameweza kufunguka kwamba anaamini kabisa mpaka sasa hivi leo, yani jana ndo siku ambayo ameitumia kuongea mambo yake ya moyoni, mambo ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu.
Yaani Samba, jana waandishi wa habari wengi walitoka na machozi, watu wengi walitamani kulia kutokana na situation. Unajua Harmonize alipiga, kabla ya kupiga wimbo, Harmonize alihojiwa kuhusu mahusiano yake na Jacqueline Wolper na akazungumza kwamba Jacqueline Wolper alikuwa msichana wake wa kwanza kumtoa.
Yes.
Anasema yeye kama Harmonize, Jacqueline Wolper amechangia kiasi kikubwa sana kumfikisha pale alipo.
Yeah.
Lakini jambo la kushtukiza tena ni pale Harmonize alipopiga wimbo wake Mpaka Kesho. I say, ukisikiliza mistari ya Mpaka Kesho ni moja kwa moja ni kama inamuhusisha, yes, mahusiano yake yeye na Wolper.
Wolper. Unajua kuna kitu nataka nikwambie. Wasanii wamekuwa wakitoa nyimbo wanakuwaga wanaelezea sana vitu vyao vya mahusiano yao. Sometimes wanaandika afu wanakuwa, unakumbuka Diamond amewahi kusema nilikuwa naimba nyimbo nyingi sana zinazomhusu Wema kipindi tumeachana, ila watu walikuwa hawajui.
Yeah. Nani?
Kwa nani Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Sasa leo Harmonize kathibitisha kwa sababu kwa kauli yake na hizi nyimbo ambazo amekuwa anaimba leo ndo unaweza ukaanza kuhisi kwamba kuna nyimbo huwa anaimba lakini mara nyingi huwa anamkumbuka Wolper kichwani, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana bado wanapendana, kama ambavyo Wolper jana ameongea kwamba naamini mimi sasa hivi ninaumia kwa kukukosa wewe, lakini wewe mwenyewe pia unaumia kwa kutokuongea na mimi, tunaumia kwa sababu hatusalimiani.
Yes, kwenye peji ya Jacqueline Wolper, Wolper amefunguka kiasi kikubwa kusema isingekuwa kusikiliza maneno ya watu, yawezekana kwa namna moja au nyingine leo angekuwa naye Harmonize amefanikiwa.
Hey.
Lakini bado tunajiuliza kwamba je, Harmonize angekuwa na Wolper angefika hapa alipokuwepo?
Kuna kitu kingine kipo kwamba inasemekana mwanamke ambaye yupo naye ni moja kati ya wanawake ambao wanachangia sana mafanikio ya Harmonize kwenye upande wa pesa. Kwa hatuwezi jua kama kwenye upande wa pesa huenda Jackie angekuwa amemsaidia Harmonize kipindi.
Yeah.
Unajua msanii unaweza kuwa unamwangalia tu hivi, lakini kuna zile ups and down, kwa sababu Harmonize anaonekana kuna vipindi vingi amevipitia, hasa katika vipindi vya kutoka WCB kulipalipa hela na nini, ilikuwa ni hela nyingi, afu ni vitu watu, yani mtu anaweza kuchukuliwa na mihela kiasi fulani, kumbe kuna vitu ambavyo vinakuwa vizito.
Yeah.
Kwa unakuta Sara yule kalipa hata milioni 200, mtoto yuko vizuri yule.
Unajua historia ya Harmonize inahuzunisha sana. Yaani Harmonize ina historia kutoka, unajua Harmonize alikuwa na kipaji cha kucheza mpira.
Yes, of course.
Akazungumzia ile Never Give Up, amezungumzia jinsi gani baba yake alikuwa anamkataza yeye kufanya muziki, lakini yeye alifanya muziki.
Ndio.
Lakini Harmonize alipofika Dar pia na historia yake pia, amekuwa machinga, ameuza maji Harmonize.
Yeah.
Anasema changamoto alikuwa anakutana nayo kwenye kuuza maji ilikuwa ni pale anapouza maji afu watu wanakimbia na pesa, alafu watu wamepanda gari anakimbia, tayari na ruhusu anakimbia, afu yeye abaki tu hamna kitu.
Taa zinaruhusu vitu vya kawaida sana.
Lakini kutoka kukutana na huyu Sara, Harmonize kwa namna moja au nyingine ameonekana amekuwa sana kiakili.
Yes, of course.
Unajua watu wanasema Harmonize kutoka WCB, Sara amehusika sana. Yaani Sara amehusika sana Harmonize kutoka WCB na kujenga foundation yake ambayo mpaka sasa hivi Harmonize ni kati ya wasanii ambao wanaonekana sasa ni wasanii nchini Tanzania.
Of course.
Unajua Diamond alikuwa peke yake.
Hichi kitu kimeongelewa sana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Simba alikuwa anashindanishwa na Alikiba, lakini Alikiba alikuwa hawezi huu muziki, yani vurugu za Simba zilikuwa ziendani na Diamond.
Alikiba.
Sasa Diamond kaletewa mtu ambaye ana vurugu kama zake.
Yaani unajua Yaani unajua na Alikiba ni mwanamuziki mzuri sana Afrika, anaimba vizuri sana, lakini Tatizo la Alikiba tunaweza tukasema ambalo juzi waandishi wa habari tulikuwa tunamuhoji na tukaongea naye sana, ni kwamba wanasema Alikiba ni mvivu, yaani Alikiba anafanya kazi kwa maamuzi na Alikiba hajifunzi vitu vingi, unajua.
Of course. Na pia alikuwa hayuko tayari kuishi maisha ambayo ya sasa hivi, muziki wa sasa hivi ambao wanaishi wakina Diamond.
Yeah.
Hii ni pasua kichwa kwa sababu Harmonize ana technique zile ambazo yani ana maisha fulani kama ya Simba yale, yani zile shows nyingi za nje, makamera mengi, bodyguard wengi, afu mwisho wa siku anazindua album style kama zako zile umaifanya, afu yeye anafanyia nyumbani.
Yes. Yes. Yeah.
Unaona vitu ambavyo walisema nyumbani haviwezekani, afu yeye anafanya nyumbani.
Haviwezekani, si nyumbani huwezi kuweka bedroom, lakini Harmonize ameweka bedroom, japokuwa ameweka bedroom, ameweka sijui nini, ameweka mambo ya harusi.
Yes. Yes.
Jukwaa ambalo Simba alikuwa anasema lilikuwa linapatikana Kenya tu, yes, nchini Tanzania ilikuwa haipatikani. Harmonize amelileta.
Ah, see, haikuwa kitoto sana lakini
Lakini jambo la msingi sana ambalo tulikuwa tunalizungumzia ni kwamba je, Harmonize na Jacqueline Wolper wanaweza kurudiana, Bwana Samba?
Hii inawezekana kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoangalia naona kabisa Harmonize nikimfuatilia nahisi yupo kimaslahi tu kwa Sala, sio kwamba ni mapenzi fulani. Kitu kingine ni kwa sababu nawajua vijana. Mpaka sasa hivi Harmonize na Sala hawana hata sidhani kama Sala hata ni mjamzito. Lakini hizo tabia za kusema sijui wazungu wapo complicated sijui nini, mbongo huwa hana hizo tabia.
Yani Harmonize unajua Harmonize tunavyomfuatilia sana ni tofauti na vijana wengi ambao Bwana Samba unaofikiria.
Hawezi kuzaa na Sala kwa nilivyomuona sasa hivi.
Unajua Harmonize umemweka katika kundi tofauti. Harmonize kwanza amekulia katika familia ya dini sana. Yaani ukifuatilia kwamba babake ni mtu wa swala nani mara tatu kwa siku, si mara tano kwa siku, na Harmonize ni mtu ambaye anaheshima sana.
Of course.
Juzi jana nimemfuatilia sana Harmonize alipokuwa anaongea pale, alipokuwa anahojiwa pale mbele, alisema kwamba yeye kama yeye hajawahi kuwa na mwanamke tofauti ya nani ya Jacqueline Wolper, akaja akamtengeneza akampata Sara.
Yeah, Sala. Sala.
Kwa hiyo mimi naona Harmonize kumwacha Sara kutokana na maadili aliyokuwa nayo kuja kurudi kwa Wolper itakuwa ni ngumu sana, japokuwa watakuwa wanabaki wanaumia moyoni. Yaani kila mtu mazoea atakuwa anasema kwamba yule pale bwana alinisaidia, lakini kwa Harmonize kama Harmonize na Bland anavyojitengeneza, yeye anasema kwamba anaheshimu mwanamke, anaamini.
Aya. Yule mwanamke, afu kitu kingine sawa, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Subiri nimalizie kidogo.
Unajua tuko nje ya muda bwana AD Plus, Mr. Golden Voice. Ni kwamba nikimfuatilia Harmonize ni kwamba wazungu wao wana tabia ya kumpenda mtu in real. Sala kuachana na Harmonize sio rahisi kama ambavyo kibongo bongo mnaweza tu ukampiga mwanamke chini mkaachana.
Yeah.
Nafikiri Sala yuko tayari kuvumilia mambo mengi sana ya Harmonize. Kama Harmonize ataanza kumletea vitimbu vitimbu hilo, unajua mapenzi yana nguvu sana. Achana na kulelewa kidini. Kumbuka akishaona ujumbe wa Jackie atajua kwamba Jackie sasa hivi yuko tayari kurudiana na mimi. Kuna vitu vinakuwa akilini unatamani kuvifanya hata kama kiubinadamu. Kama kweli anampenda Jackie, lazima atakengeuka tu. Kuna tabia atamletea Sala za hapa na pale. Kama hataleta basi watatafutana. Na wakitafutana kibongo bongo unaelewa nini kitatokea.
Basi ndugu mpenda mtazamaji wa Bongo Connect, endelea kuangalia. Tumeona kwamba Harmonize na Jacqueline Wolper sasa wameanza kurudiana tena, na hatujui kwamba Wolper anamrudia Harmonize kwa sababu ya kiki na umaarufu anaopata ambao umetengenezewa na Sala.
Hakutegemea pia kama Harmonize labda angekuwa na ukubwa huu ambao anao sasa hivi.
Yes,
Ndio maana amesema kiburi chake kilimponza.
kimemponza. Na hatujui kwamba Harmonize bado anamfikiria sana nani Wolper, na kwa nini anamfikiria mpaka kumwanzishia kumwimbia wimbo mpaka kesho.
Kwa kiburi sio Wolper kama ambavyo amedai. Mapenzi hapo, wale watu walikuwa wanapendana. Basi mtazamaji wa Bongo Connect, hii ni Bongo Connect, tutaenda kuupdate the more tunapata infos. Asante sana, mimi naitwa Samba, nilikuwa na Mr. Golden Voice, Mr. AD Plus.